Kwa sababu uko sehemu ambayo basi na mambo yote ambayo hayahusu kusoma kwako sasa hivi ukiyaingiza yanakuwa ni nini? Uchafu. Usikubali uchafu kwenye maisha yako. Na wakati nasoma mimi nilizingatia magauni manne. Yaani maisha yako wewe kwa wasichana natakiwa ufuatishe magauni mangapi? Manne. Gauni la kwanza ndio hilo mlovaa sasa hivi linaitwa uniform. Hilo ni gauni la kwanza. Ukitoka gauni la kwanza unaingia gauni la pili. Linaitwa joho lako pale chuo kikuu. Sasa umeshavaa joho, linaitwa gauni la nini? La pili, gauni la graduation. Ukimaliza, ukishapata kazi sasa unaenda kuvaa gauni la tatu, gauni lako la harusi. Baada ya pale ndo utaenda kuvaa gauni la nne ambalo linaitwa maternity dress, gauni ya kwenda kujifungulia. Sasa hivi uko shule umevaa gauni ya kwanza, usikimbilie gauni ya ngapi? Ya nne. Huo ni uchafu. Usikimbilie uchafu. Hakikisha ndoto zako zinatimia. Sasa naendelea na stori yangu. 2006 hadi 2009 nikamaliza pale form 4. Sababu nyewe wajanja mnaweza mkagugo. Jina langu naitwa Sophia Mfaume. Ndo nalotumia shule. Lakini kwenye kazi naitwa Sophia Mfaume Kizigo, nimeongeza na jina la ukoo. Unaweza ukagugo ukaona nilipata division ngapi. Kwa sababu sikuchanganya uchafu mwingi. Nilitoka na division wangu safi, division 1. Baada ya pale nikaenda Tambaza Sekondari. Hiyo ni high school sasa. High school nilikuwa kama hawa kina dada mnaowaona. Nimesoma science, physics, geography.